Harakati za Bongo.
Sana harakati za Bongo exclusive interview, tuko na Baba Johnny Adamu Mchomvu, CEO Adam's Apple. Habari yako Adam?
Habari ni nzuri, tunafurahia kazi ya Mungu. Kila siku anaumba, anachukua viumbe wake, tunafuata yale mema ambayo wazee wetu wametuachia, maisha yanaendelea.
Okay, kwa Ruge tuliona kwamba ni jasiri mwongoza njia. Kwa Mengi, kipi ambacho tunakikumbuka ambacho umekiona kama ni elimu?
Jasiri mwongoza njia maana yake ni Ruge Mutahaba. Yaani Ruge Mutahaba Swahili yake ni jasiri mwongoza njia. Dr. Reginald Mengi ni jasiri pia kabisa na ni mwongoza njia vizuri kabisa, mtu wa mwanzo mwanzo kuanzisha frequency modulation. Sijui umenielewa hapo. Mambo redio za FM stations, unajua before ilikuwa ma RTD, lakini kwa yeye akaja na engo ya kuwa na FM stations. Kwa hiyo ndo hapo vipindi vikaanza vya radios. Sisi bado mabwana wadogo, tukaanza kusikiliza maflavor kwenye radio, tukapata idea, mawazo pale, talent zikakua sababu yake. Ndo maana ndo sisi saizi mnatuoji hapa. Kwa hiyo inamaanisha ni jasiri kweli kweli, mwongoza njia wa ukweli, mwenye maisha ya watu wengi sana nyuma yake.
Mtoto wetu amekuwa anakuambia dingi, nataka unieleze Mengi kwa uchache. Unamuelezea vipi Mengi?
Naambia chukua kitabu kinaitwa I Can, I Will, I Must Go Through, You Will Know Him Very Well.
Kitabu chetu umenunua, na kipi ambacho utahamasisha watu wengine ili kuweza kufanya hicho kitu, kununua kitabu? Kama wewe umenunua kitabu, umeonyesha upendo, umeshow love.
Kama utaki kutafuta hiyo kitabu uisome ujue what's popping inside of it, so unabaki bado ubongo wako umejifunga na mapingu mengi ambayo ukisoma ile na kufungua na unakuwa na utambuzi tofauti na ambavyo unafikiria sasa hivi. Kwa hiyo Bongo ni vizuri tukijifunza na tukipenda kusoma vitabu, maana mtu paka anaandika vitu unajua anamaanisha kitu fulani. So ni muhimu kusoma ili kutengeneza knowledge zingine ambazo ulikuwa ufahamu.
Hivi Baba Johnny, kwenye swala la brand, kuna wasanii wanaweza wasije msibani kuonekana kama hivi mbele za watu eti kulinda brand, kuna wengine wanaweza kaja wamechelewa. Hivi swala la kulinda brand msibani au kuto kuonekana unazungumzia vipi?
Unajua kitu kama msiba si kitu ya kumlazimisha mtu eti ana jina ama nini. Msiba ni wewe umeguswa, kwa hiyo unaenda sababu umeguswa na ule msiba. Ukimpush akija hapa sababu wewe umemlazimisha aje, lakini yeye hayuko hapo kiroho au vipi, haita make sense. Kwa hiyo all in all, kama mtu ameguswa amekuja, anajua kwa nini kaja. Kama mtu hajaja, anajua kwa nini hajaja. Lakini hatuko hapa kwa ajili ya kuishi milele, tuko tu for a while, unajua. Kwa hiyo time ndio hii ambayo tunayo. Ni vizuri tukishirikiana kwenye raha, kwenye shida, tunapeana backup support. Ndio hivyo, hata mzee wetu alikuwa anapenda iwe.
Okay, back to business. Umeachia ile ngoma kuhusiana na Ruge. Vipi mipango mingine, ngoma, harakati vipi kuhusu wewe?
Kama una follow kwenye page yangu ya Instagram, kuna dude lingine limetoka linaitwa Bongo Rehab. Sasa hivi siwapi pumzi kabisa, yani siwapi pumzi mtu yoyote. Mimi kila siku nafanya nyimbo moja. Kwa hiyo kama mwaka una siku 365, kwa hiyo fahamu na ngoma 365, na sijaanza leo, nimeanza since then. Kwa hiyo sina haja ya kukaa nazo ndani tu. Nitakuwa na release yani kama ambavyo mnazisikia kwa design ya sasa hivi ambavyo ni back to back.
Dude letu la kimataifa Fiestane, na vipi kwa mwaka 2019 litakuwepo ama tusikilizie tena?
Hai, say, huu mwaka ndo maana page yangu Instagram nimefanya black and white. Mambo ni mengi sana. Tasnia ya habari, burudani na michezo imepata misiba yani pap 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 pap, unajua. Unaweza ukarudi nyuma kidogo kuangalia yo what's popping, lakini ndo jinsi ambavyo Mungu ameumba. Mungu atukupanga atuumbie mengi, Ruge, Kibonde, Godzilla, sijui Katabalo, whoever, ni yeye mwenyewe aliamua. Sisi tukakutana nao wakaishi maisha yao, tuka appreciate jinsi wale wako na sisi. Kwa hiyo Mungu akiamua kuwachukua, usilaumu sana pia, sababu haukumpangia. Ni wewe kujitahidi kufanya yale ambayo ulikuwa unafurahia kwa yule ambaye ameondoka, ili na mwingine pia akufurahie, alafu utengeneze kitu inaitwa legacy.
Unyamwezini tumempoteza Nipsey Hussle sasa hivi, na huku Bongo pia tumepoteza moja kati ya watu mashuhuri pia kwenye game, tumempoteza Godzilla, moja kati ya wasanii wazuri kabisa katika hip hop. Unawaambia nini wasanii wa hip hop? Design kama hip hop kidogo imetulia kwa sasa hivi.
Imetulia kwa design gani? Hamna ngoma au?
Ngoma zipo, sio amshamsha kama zile zamani, yani ngoma ya hip hop inakuwa wimbo wa taifa kama mziki ya darasa yani.
Yes, na Darasa ametoa ngoma mbili, tatu, sijui zile zinakuja mdogo mdogo. Time will tell, muda ndo unaongea, muda huwezi kulazimisha, unajua. Kwa hiyo unajua marappers wapo, wasanii wapo, studio zipo, producers wapo, idea zipo, uwezo wanao. Najua haiwezi kuisha. Hiyo spirit ipo na watakuja tu, na naamini hivyo.
Okay.
Okay, shukrani kwa time yako.
Asante pia ofisa.
Harakati za Bongo.